Kwa majina yangu naitwa Pastor Paulo Raymond Wazamani, ni mchungaji wa kanisa la FPCT Majimoto. Leo tutakwenda kuangalia somo letu linalohusu maombi. Maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu wako. Maombi ni kuelekeza mawazo yako na kutamka hitaji la moyo wako mbele za Mungu wako. Maombi yanamtoa mtu utukufu kwenda utukufu.
Amen.
Unapoomba Mungu anakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 5 mstari ule wa 16 hadi 17, Biblia inasemaje msomaji wangu?
Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki akiomba kwa imani kwafaa sana.
Amen.
Kuna maombi mengine Mungu huwa anayajibu na maombi mengine Mungu hayajibu. Ukiishi maisha matakatifu, maisha ya kumjua Mungu, Mungu atajibu maombi yako. Maombi ya wanasiasa, ikitokea ajali, anasema Mwenyezi Mungu waponye watu hao kwa haraka, kwa haraka sana. Huwa anatia mashaka ni kwa nini anasema aponye kwa haraka sana. Na Biblia inasema Mungu anasikia maombi ya mwenye haki. Hata ukavunjika ubongo kawa nje, kama ulikuwa si mwenye haki, Mungu hawezi kukusikia. Mungu ni Mungu wa watakatifu. Mungu ni Mungu wa wanayemcha yeye, ndiye Mungu anajibu maombi yao. Kwa nini Mungu ayajibu maombi ya mwenye dhambi wala asikii? Mungu hana shirika na mwenye dhambi, yaani hata kushirika na mwenye dhambi hana kabisa, wala asikii kilio chao na wala ajibu maombi ya mahitaji yao. Lakini ukatengeneza ukaweka toba ya dhati, Mungu anasikia dua lako na sala yako. Ukianza maombi yako kwa roho ya unyenyekevu, ukashuka na kuomba rehema, Mungu atasikia dua lako. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 22 hadi 29.
Biblia inasema, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watuletee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja wa mkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamuona nabii wa Bwana katika dibeti ile akasema kwamba amebakia peke yake na alitaka Mungu wa Israeli ajitukuze mahali pale, kati ya Mungu wa bahari, kati ya Mungu wanayemwabudu mizimu ya kwao. Yeye alitaka watu wamjue, akasema leteni sadaka zenu. Wakaleta ng'ombe, wakaziweka pale, wakazikatakata, wakaweka na mapipa ya maji. Wale wapagani wakamwita Mungu, wakalia, wakajikatakata na wembe, lakini Mungu hakusikia wala kutoa majibu. Aliponyanyuka Eliya akamwita Mungu aliye hai, Mungu akateremka akailamba sadaka ile, na Mungu akatoa majibu, na wale watu wote wakajua Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli na ndiye Mungu anayejibu maombi ya watakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu tuangalie Yohana 9:31.
Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31, Biblia inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Biblia inasema Mungu hana shirika na mwenye dhambi, wala asikii kilio chao na wala sala zao na dua lao. Mungu huwa ajibu kabisa. Mungu anapendezwa na mtakatifu. Ukiishi maisha matakatifu, Mungu atakujibu kama alivyowajibu akina Danieli, kama alivyowajibu akina Meshaki. Ukiishi maisha matakatifu, Mungu atajibu maombi yako. Ukaishi maisha ya kujichanganya, Mungu hawezi akajibu maombi yako. Ninakusihi na kukushauri, ishi maisha matakatifu ili uwe rafiki wa Mungu, utembee na Mungu, haja yako na shida yako Mungu apate kukujibu. Kwa hiyo Mungu huwa anasikia maombi ya watakatifu. Tufanye nini ili Mungu ayajibu maombi yetu?
Ili Mungu ajibu maombi yetu, hatua ya kwanza ni kutubu dhambi na kuziacha kabisa. Utakuwa rafiki wa Mungu. Omba utakaso mbele za Mungu wako. Kabla ya kupeleka hitaji lako, omba utakaso. Mungu akutakase, Mungu akutie nguvu, kibali, amani ya Roho Mtakatifu ionekane kwamba Mungu amekusamehe. Usiingie kwenye maombi na huku bado una dhambi, na huku bado una michanganyo, unaweza ukaingiliwa na mapepo, hata nguvu za giza zikaingia kwako. Hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, mstari miwili tu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 8 na wa 9, Biblia inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema sisi ni wanadamu. Tukisema tuna dhambi twajidanganya kabisa. Inawezekana umemkosea Mungu kwa mawazo yako. Inawezekana umemkosea Mungu kwa matendo yako. Inawezekana umemtendea Mungu hata kwa mavazi yako, ukawa kwazo kwa wengine. Kwa hiyo hatua ya kwanza unapokwenda mbele za Mungu, omba rehema.
Amen.
Omba Mungu akusamehe. Omba Mungu akutakase. Omba Mungu, nyenyekea. Unaponyenyekea mbele za Bwana, Mungu atakuosha kwa hisopo yake na maombi yako yatapata majibu kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo toba ni ya muhimu, haijalishi uliokoka mwaka 70, uliokoka mwaka 68, 60, uliokoka mwaka gani, Mungu anaangalia umemaliza vipi na upo katika hatua gani.
Amen. Amen.
Historia ya mtu kwanza ameokoka lini, hiyo haibabaishi mtu. Hao wamefanya nini? Mungu anaangalia umemaliza vipi na unaingia katika hatua ya maombi ukoje.
Amen.
Ndiyo maana tunasisitiza kwamba anza na toba, anza na kujitakasa, anza na kujisafisha. Maana ukisema sina dhambi, niliokoka mwaka 72, unajidanganya. Macho yako inawezekana ukamkosa Mungu. Mtumishi mmoja akasema, nimefunga maagano mimi pamoja na macho yangu. Kwa hiyo macho yako unaweza kumkosea Mungu, moyo wako unaweza kumkosea Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kabisa ukaanza na toba, na Mungu yeye atakwenda kukubariki.
Amen.
Ukisema sina dhambi utajidanganya mwenyewe. Mungu anapenda kila anapoitwa leo wewe jitakase. Hebu tuangalie Marko 11 mstari wa 25 hadi 26.
Kitabu cha Marko 11:25 na 26, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema nanyi kila msimamapo kusali sameheaneni, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Baada ya rehema ndipo majibu ya Mungu yanaonekana kwenu. Ukitoa msamaha, haijalishi alikukwaza, haijalishi aliua watoto wako, haijalishi alikuumiza moyo wako, wewe ni kusamehe. Dawa ya kusamehe, na wewe utakapokosea utaingia kwenye rehema ile ya kusamehewa. Kumba moyo wa msamaha unapoingia kwenye maombi. Ukiingia kwenye maombi umembeba mtu, mapepo yanaweza kaingia, majini yanaweza kaleta majibu, maana ndani ya moyo wako kuna uchungu. Kwa hiyo kusameheana ndiyo kupata kibali mbele za Bwana. Usimbebe mtu ndani ya moyo wako kwa kutokuwa na moyo wa msamaha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari ule wa 5 hadi 6, pale utasoma, wengine watasoma mpaka 19.
Matendo ya Mitume sura 12
Mstari wa 5 hadi 19, lakini watamalizia wengine.
mstari wa 5 anasema, basi Petro akalindwe gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Petro na wenzake walimuomba Mungu, na walipowekwa gerezani walilindwa. Serikali ya Kirumi, askari wa Kirumi wanajua mafunzo haya, adui aweze kaponyoka, lakini maombi yanapenya hata wakiwa ni makomando na kulinda, lakini watu wakiomba maombi yale yanapenya mpaka hapo, na maombi yakipenya yanaleta majibu. Walimuomba Mungu kama kanisa. Walipomuomba Mungu, Mungu alionekana, Mungu alijifunua, na wale watu wakatolewa gerezani. Ukiomba kwa imani na ukiwa rafiki wa Mungu, Mungu ataonekana kwako.
Naam.
Na Mungu atajidhihirisha kwako kama alivyojidhihirisha kwa watakatifu hawa. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, tutamalizia pale.
Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 22, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya milima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainuka, akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tunaona mapenzi machungu kwa Ibrahimu. Huyu Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu. Ibrahimu alipenda maombi. Ibrahimu alipenda kuzungumza na Mungu. Siku moja Mungu alijibu maombi ya Ibrahimu. Na Mungu kabla ya kujibu maombi yake akasema ni ujaribu moyo wa Ibrahimu. Maana ni kuwa rafiki yangu, nimembariki kwa mifugo, nimembariki kwa mali, nimembariki hiki na kile. Je, Ibrahimu moyo wake utakuwa kwangu? Biblia inasema kwamba Mungu akaujaribu moyo wa Ibrahimu. Akamwambia, ya Ibrahimu, nitolee mwanao wa pekee, tena sadaka ya kuteketeza.
Amen.
Alipoisikia sauti ile, Ibrahimu hakumwambia mke wake Sara, alitunza ndani ya moyo wake.
Ndiyo.
Alipotunza ndani ya moyo wake, aliadhimia kwenda kuitimiza ile dhamiri ambayo Mungu alimwambia.
Amen.
Wakafunga safari kwenda kutoa sadaka muda wa siku 3. Biblia inasema ilikuwa safari ya ukimya. Ilikuwa safari ya utulivu. Ibrahimu alimpenda mwanaye. Mwanaye akamwambia, sadaka tunazo, kuni tunazo, kibiriti tunacho, lakini mwana kondoo yuko wapi? Ibrahimu akasema, mwanangu, Bwana atajitwalia. Tendo la imani. Mungu akaujaribu moyo wa Ibrahimu. Ibrahimu alipofika mahali pale, akatengeneza madhabahu, akamchukua mwanaye, akamweka kwenye madhabahu, akachomoa kisu chake, akataka kutokea na kusema, ya Ibrahimu, usimchinje mwanao, maana nimeiona imani yako. Angalia mkono wako wa kuume, utamuona kondoo, nawe mtoe sadaka. Unapokuwa muombaji, Mungu atakujaribu, ataujaribu moyo wako. Amekujibu kwa mengi. Mwanangu, ninakuomba nitolee kitu fulani, nitolee TV, nitolee gari lako, nitolee baskeli, nitolee fedha kwa ajili ya kazi yangu. Nawe hapo Mungu anapojaribu moyo wako, usije ukaikemea sauti ya Bwana, maana unapoingia kwenye maombi unatafuta urafiki na Mungu.
Amen.
Mungu atakukirimia na wewe uonekane kuwajibu.
Amen.
Mungu atakuponya na wewe uonekane kurudisha shukrani. Mungu atakutendea mambo makubwa, lakini Mungu anapokuambia nitolee, Mungu anaujaribisha moyo wako. Mungu anapojaribisha moyo wako nawe ukawa na moyo wa utii, ndipo Mungu anakuita wewe ni rafiki kama alivyomuita Ibrahimu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Tutaonana tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki sana.